Nasoro, mambo vipi?
Safi bwana bosi wangu.
Kwema.
Salama kabisa.
Hongera bwana kwa kazi kubwa ambayo mmeifanya na wenzako kuhakikisha kwamba tuna qualify kwa mara nne kwenda fainali ya mataifa ya Afrika.
Asante sana bosi wangu, asante sana.
Ilikuwaje feeling, nataka kujua kutoka kwako moment goli inafungwa na mchezo unamalizika, ilikuwaje kwa upande wako?
I say moment ilikuwa kubwa sana. Kwanza kuona Watanzania wote wamekuja kutusapoti, uwanja mzima umejaa, ilikuwa moment nzuri sana. Ya, na baada ya kupata goli na baada ya mpira kuisha, tulikuwa na furaha sana. Yeah.
Kwa muda mrefu kidogo nimekuwa nakufuatilia Nasoro. Ni kati ya waandishi ambao nimekuwa nikikuripoti wakati uko nje, baadaye ukaja hapa, lakini this season inaonekana kwa tofauti zaidi ukilinganisha misimu yako mingine tangu uamue kurejea hapa nyumbani. Ulikuwa unategemea hiki, pengine muda utafika sasa ya kuonyesha hiki ambacho unakionyesha?
Yeah, nahisi kila kitu ni swala la muda tu, kila kitu ni muda kwa nahisi ni huu ni wakati wangu. Yeah.
Umekuwa ukitumika katika maeneo tofauti ya ushambuliaji, nyuma ya mshambuliaji, mshambuliaji wa mwisho ukitokea pembeni, lakini tumeona mwalimu Rashid amekuwa anakutumia kwa sasa kwenye eneo la mwisho. Umekuwa comfortable kucheza ile eneo?
Yeah, nipo comfortable, very comfortable, yeah.
Yeah. Kuna aina mabao ambayo wengi wanazungumzia. Umekuwa unapunguza. Hii umekuwa ukifanya sana mazoezi ama
Hapana, nahisi tu ni moments zinatokea ndani ya uwanja. Yeah.
lipi ni bao lako bora kati ya yale ambayo umekuwa ukiyafunga?
Dhidi na KMC.
Na KMC.
Yeah.
Kwa nini hilo?
Ni goli bora kwangu kwa sababu ni magoli, ni nadra sana kuona magoli kama yale. Yeah, kwa ni goli bora sana kwangu mimi. Yeah.
Nakumbuka wakati mnaanza msimu mlikuwa chini ya Dabo, kafanya pre-season na ulifunga kwenye miongoni mwa michezo ambayo mlicheza. Karejea hapa, lakini muonekano ukipata nafasi kubwa sana chini ya mwalimu huyu wa sasa. Walimu hao wote wawili unawazungumziaje?
Wote ni walimu bora kwangu. Dabo ni mwalimu bora na Mr. Rashid naye pia ni mwalimu bora kwangu mimi hapa. Yeah.
Kitu gani ambacho amekuwa akikaa na wewe kuzungumza kama mwalimu?
Coach Rashid ni kama baba kwangu mimi. Yeah, mimi namuita ni baba. Mimi simwitagi kocha, namuita baba. Kwa ni mtu mzuri sana kwangu mimi, ananishauri vitu vingi na tunaongea vitu vingi mimi na yeye. Yeah.
Kiarabu unakitwanga vizuri nasikia muda mwingine.
Kiarabu nasikia. Yeah, nasikia lakini kuongea sio sana, nakisikia.
Amekuwa anakuongelesha.
Yeah, ananiongeleshaga muda mwingine.
Yeah.
Yeah.
Nikurejeshe nyuma, ulijiona ukiwa na mzigo mkubwa wakati ukiingia Azam ama ile mazingira ilikuwaje?
Hapana, sababu nimesajiliwa, nilikuwa na pressure kidogo wakati nasajiliwa, lakini baada ya kuingia kwenye timu, yeah, pressure ilipungua baada ya kukutana na wachezaji na kocha, baada ya kufanya mazoezi ya
Mchezaji gani ambaye umekuwa comfortable kucheza naye kule kwenye mbele kwenye eneo la ushambuliaji?
kwenye timu yetu Faisal.
Kwenye Faisal. Kwa nini Faisal?
Ni mchezaji bora Tanzania na Afrika nzima, yeah, ni mchezaji bora. Kwa nipo very comfortable kucheza naye. Yeah.
Ulicheza mechi hapa dhidi ya Yanga, very tough match. Ilikuwaje? Ulisumbua sana ile mechi?
Yeah, mechi ilikuwa ngumu, lakini nahisi tu ni mipango tu ya mechi, mipango ya mechi ambayo sisi tumeipanga, yeah, na imetokea vile vile. Yeah.
Na mwalimu alikwambia kwamba hii mechi tunakuhitaji kwa sababu nakumbuka ulikuwa national team.
Yeah, kabla kuondoka hapa, aliongea na shirikisho, akubaliana nao, kwa niliwahi kurudi kabla ya timu kurudi. Yeah.
Watu wanashangaa siku inayofuata wakatwanga tena.
Yeah, kweli ni kweli kwa sababu Mwalimu Shime mechi ya kule ya timu ya taifa na Sudan nilicheza vizuri, kwa Mwalimu Shime alikuwa ananihitaji. Kwa nilikwenda kambini nikaongea naye na yeye alielewa kila kitu kwa sababu nilitoka kucheza mechi jana yake. Kwa nikakaa naye akaniambia tu wewe njoo tu niwepo tu kwenye mechi. Yeah. Kwa lakini ikatokea nikapata nafasi. Yeah.
Beki gani tafu ambaye umekutana naye na kuona kwamba shughuli ilikuwepo?
Mabeki wapo wengi sana wananisumbua nikikutana na wengi sana. Yeah. Yeah. Ligi yetu sio rahisi, yeah. Ligi yetu sio rahisi hata kidogo, especially upande wa mabeki. Na changamoto nyingi zinatokea ndani ya uwanja. Natamani hata watu wanaokaa jukwani waongopo wanasikia au wanaona vinavyotokea pale, lakini mabeki wapo wengi sana wazuri Tanzania. Yeah.
Kucheza mpira local leagues, kucheza mpira wa kiuni ule friends imekusaidia nini kwenye Premier League?
Yaani unamaanisha ndondo, si ndio? Kwanza kusema ndondo na mpira wa ligi ni tofauti. Simefahamu, ndondo na mpira wa ligi ni tofauti kwa sababu ndondo ni unaenda kucheza ni individual, lakini ukija kwenye timu lazima ni kitimu. Kwa ni nahisi tu ni yule ukakamavu tu, lakini hivyo tu.
Unapigika mkwala uwanjani?
Hapana, sio rahisi. Sio rahisi hata kidogo. Mpaka uje kunitoa.
Huwa tunakuona, nenda zako,
Ile uwanjani kubishana ipo ipo, ndio maana nikasema natamani watu wangekuwa wanasikia yanavyotokea pale uwanjani.
usinitishe, cheza mpira.
Vinatokea vitu vingi sana na vinaongeleka vitu vingi sana tukiwa ndani ya uwanja.
Mimi nataka uniambie kitu fulani, watu wengi hawajui. Hebu nitajie mikwala mitatu ya mabeki.
Mitatu.
Hebu ushakutana na mikwala gani yani ya mabeki?
Nahisi ni vitendo vinakuwa ni vingi kushinda maneno.
Anafanyaje?
Hivyo tu labda atakukanyaga bila refa kukuona, atakupiga bila refa kukuona. Nahisi ni hivyo tu. Lakini maneno labda yakiwepo, hiyo ni vitu vingine tena sitaki kusema ya, lakini muda mwingi inakuwa ni vitendo. Yeah.
Ushawahi kuingia kwa sababu yani unaingia tu ile alafu ukakutana na beki akakupa kitu?
Yeah, hizo zinatokea, yani unaingia tu na beki anakuanza kukuharass mapema, ya hizo zipo. Ya sio mara ya kwanza kutokea.
Origin position yako ni ipi? Kuna wakati ulikuwa unatumikaga kama winga na sasa hivi unakuja kama striker.
Mi kote nipo comfortable kucheza. Winga na striker kote nipo comfortable. Yeah.
Nini tofauti ya kucheza timu kama Azam na timu kama Ihefu ulipokuwa before ile
Au tofauti upo mkubwa, Azam timu kubwa, Ihefu sio. Alafu Azam wameinvest sana kwenye timu yao. Azam timu kubwa, ina wachezaji wakubwa, ina vitu kibao, ina facilities, kiwanja, kila kitu ni bora Azam. Yeah.
Watu wakikuona wanamuona kama maisha bora fulani hivi.
Basi mimi ningekuwa na maisha bora nisingecheza mpira kabisa. Yeah, lakini ndio kitu ambacho napenda. Ndio kitu ambacho napenda na
Kuna kupenda alafu kuna ile this is my life.
mpira ni maisha yangu. Mimi elimu sina elimu kubwa sana. Yeah, kwa nahisi mimi mpira ndo maisha yangu. Yeah.
Wachezaji wengi wa mpira wamesoma. Sawa. Hebu tuambie kitu ambacho kiliwahi kituko kiliwahi kutokea wakati unasoma.
Kituko.
Ulifanya nini yani kilitokea nini? Ukikumbuka unajikuta mwenyewe inabidi ucheke.
Niliiba karatasi ya majibu ya mwenzangu, alafu nikaibandika kwenye mtihani wangu. Yeah,
Ilikuwaje?
nahisi ilikuwa ni mtihani wa hisabati. Nilikuwa nafanya, nakuwa zile mna karatasi za kuweka majibu zile. Yeah, kuna maswali baadhi nilikuwa siyajui. Alafu swali lile nilikuwa natumia karatasi nzima. Kwa hiyo mimi nikambadilishia karatasi, nikachukua yake nikampa yangu. Yeah, bila yeye kujua. Yeah.
Ikawaje?
Baada ya majibu kutoka, ni mimi watu wote walishangaa kuwa mimi nimefaulu lile swali, nimepata, yaani lile swali ehe, kwa yeah, lakini baadaye nikikaa na lazima nikumbuke, huwa nachekaga sana.
Faul somo. Ile sababu mwenye karatasi ilikuwaje?
Mwenye karatasi alikuja kujua. Yeah, alikuja kujua. Kwa kesi ilienda kwa walimu. Yeah, hivyo.
Utoto. Okay, na hesabu zako zikoje kwenye maisha ya mpira? Yaani sasa uko Azam, nini umepanga nini? Yaani target zako.
Azam mimi kwangu mimi Azam ni njia napita. Yeah, malengo yangu mimi ni kwenda mbele zaidi, so hapa tu Tanzania. Yeah, malengo ni kwenda ni kufika mbali, ya kucheza kwenye level kubwa. Yeah.
Ukiangalia katika AFCON ya 2027, wewe ni mmoja kati ya dreams player ambao wanadhaniwa watakuwa wakati huo wamefika kwenye level nzuri zaidi. Umepanga nini kutoka sasa Tanzania ina qualify kwenda kwenye AFCON ya 25 kwenda 27?
Malengo kwanza ni kuwa katika kiwango bora katika muda huu hapo, kwa muda katika sasa hivi nilikuwepo mpaka muda huo utakaofika. Ya, malengo ni kuwa katika kiwango bora na level kubwa. Yeah. Hayo ni malengo yangu.